Misitu ni mali yetu, tuitunze. Misitu ni mali yetu, tuitunze, tusiharibu.
Amanzi Mohamed Amanzi, afisa misitu pia na kaimu meneja tarafa hii ya 4 Mgololo. Tarafa hii ya 4 Mgololo wastani ni kilomita 82 kutoka Mafinga mjini. Tuna eneo la ukubwa wa hekta 21,000
Tusichome moto misitu yetu, tusichome moto misitu yetu.
hekta, na tuna kiuongozi au kiutawala, tuna eneo limegawiwa katika safu, tumegawiwa katika safu zipatazo 8.
Tukichoma moto misitu yetu tutapata hasara ya
Kwa maana tuna safu ya Kitasengwa, tuna safu ya Magunguli, tuna safu ya Luiga, tuna safu ya
Wananchi tuilinde misitu yetu, Wananchi tuilinde siharibiwe na adui.
Luunga, tuna safu ya Kitete, tuna safu ya Mpanga.
Adui yetu mkubwa aitwa moto, Anateketeza misitu na kuharibu, Wanaochoma mikaa bila kibali, Wanaopasua mbao bila kibali ni hatari.
Hapa tulipo tupo eneo la Mpanga. Eneo la Mpanga tulianza upandaji mwaka jana 2018. Mwaka huu wa fedha 2018 2019 tunategemea katika tarafa yetu kupanda jumla ya hekta 641, ambapo mgawanyiko wake kwa safu, maana kwa safu ya Kitasengwa tutapanda hekta 117, na Kitasengwa upandaji wake ndio tunarudishia maeneo ambayo yalikuwa yameshavunwa. Tulipanda yalikuwa yamepandwa miti yetu hii ambao yakavunwa, sasa tunarudishia hizo hekta 117. Pia eneo jingine tunapanda ni safu ya Simbi, tunapanda hekta 200. Hilo eneo ni jipya, ndo tunapanda kwa mara ya kwanza, eneo la extension au eneo la upanuzi. Pia kwa huku Mpanga hapa tulipo tunapanda hekta 324, pia ni eneo la extension au eneo la upanuzi, ni eneo jipya. Tunategemea kupanda hekta 324 kwa nafasi ya 2 by 2, yani kwa maana mita 2 kwa 2, na tunapanda spacing hiyo mita 2 kwa 2 kutokana na kwamba kwa ajili ya mahitaji ya kiwanda chetu cha karatasi, kiwanda cha Mufindi Paper Mills kilichopo huku huku maeneo ya tarafa ya 4 huku Mgololo, ambao tuna spacing hiyo kwa ajili ya mahitaji ya hicho kiwanda kutokana na kwamba haihitajiki miti minene kwa ajili ya malighafi. Tuna miti ikiwa tunaokoa nafasi kwa kupanda miti mingi kwa spacing ndogo ili miti iweze kuingia mingi, na mahitaji yenyewe ni raw material kwa ajili ya karatasi, na raw material zinazopatikana zinaitwa pulp, kwa maana haihitaji miti mikubwa, ndio maana tunapanda kwa hiyo spacing ya mita 2 kwa 2. Lakini kwa maeneo ambayo ya safu ya Kitasengwa tunapanda nafasi ya 2.5 kwa mita 2.5, kwa maana tunapanda miti aina ya mikaratusi kwa ajili ya matumizi ya nguzo sana sana. Mwaka huu tunapanda miti ya aina mbili. Tunapanda Pinus na tunapanda eucalyptus au mikaratusi. Mikaratusi tunapanda eneo la Kitasengwa peke yake takribani hekta 80, ambapo palikuwa pameshavunwa, sasa tunarudishia mikaratusi mingine, na eneo lote lililobaki tunapanda miti aina ya pine. Katika tarafa yetu pia tuna bustani ya uzalishaji wa miche. Miche yote kwa kipindi hichi tuna inatoka bustani ya kwetu iliyopo pale Kitasengwa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalazimika kuchukua miche sehemu nyingine kutokana na maeneo ya upandaji yalikuwa makubwa sana. Tulikuwa tunapanda hadi hekta 2000 kwa msimu. Sasa tuna miche yetu ya pale bustani inatutosheleza. Kwa msimu huu tuweza kuzalisha miche milioni 2 kwa uwiano wa miche 1,700,000 aina ya paini na miche 300,000 Ilikuwa aina ya eucalyptus au mkaratusi. Kwa hiyo kwa sasa hivi msimu huu tulizalisha miche hiyo milioni 2 kwa uwiano huo kama nilivyosema, na tunategemea kuwapatia wananchi miche takribani 300,000. Hiyo miche 1,700,000 tutapanda katika maeneo yetu. Tunategemea wananchi kuwapatia miche 300,000. Maombi tuliyopokea hadi sasa hivi takribani miche 530,000, lakini uwezo tuliokuwa nao na tuliojipangia ni miche takriban miche 300,000 ndio tunaweza kuwapatia wananchi. Kwa upande wa mahusiano na jamii inayotuzunguka, mahusiano yetu ni mazuri, ni mazuri sana. Tunaishi na jamii vizuri, tuna jamii, kuna maswala tunategemeana, wao wanategemea sisi, sisi tunawategemea wao, kuanzia kazi za shambani, kuanzia uoteshaji na uzalishaji wa miche, jamii inayotuzunguka ndio inafanya kazi hiyo kwa asilimia kubwa. Yaani kazi zote za kuanzia kitalu cha miche, miche kuileta mashambani hadi kupanda, kuihudumia kwa maana ya kufyekea, kwa maana ya kupogolea au pruning, jamii ndio inafanya hizo kazi. Pia ulinzi wa misitu, wao nani walinzi wa hii misitu yetu wa hili shamba wengi ni wanatoka kwenye hii jamii inayotuzunguka kwa maana ya Forest Patrol. Wote wanatoka kwenye hii jamii inayotuzunguka. Kusaidia jamii kwenye tarafa hii tumefanya kwa kiwango kikubwa, tumesaidia jamii kwa kiwango kikubwa sana tu. Kwa maana ukianzia kuna swala sasa hivi la ufugaji wa nyuki, tumetoa elimu, tumewapatia mizinga baadhi ya shule zinazotuzunguka, baadhi ya wananchi pia tumeweza kuwapatia mizinga kama mfano kwa wanakijiji wengine wapate ari ya kuweza nao kuanza ufugaji wa nyuki. Pia hiyo taaluma imeweza kukua, wananchi wengi wamepata mwamko, sasa wanafuga nyuki, wana mizinga ya kutosha. Imekuwa hamasa pia, hata soko la hiyo asali inayopatikana tumejaribu kuwatafutia. Pia tukija kwenye swala la miundombinu pia tunasaidia utengenezaji wa barabara, sababu tuna mitambo kama magreda kwa ajili ya utengenezaji wa barabara. Wananchi wamekuwa tukishirikiana nao kwenye kutengeneza barabara za kufikika kijijini kwao. Pia ugawaji wa miche, tumewapatia miche, wakati mwingine tunalazimika tunawapatia tena kuwasafirishia hadi kwenye kijiji husika. Pia ajira imekuwa ya moja kwa moja, kwa maana ya sisi kama taasisi, kama tarafa ya 4 Mgololo, tunapata hizi, tunawapatia wananchi ajira hizo za muda mfupi kwa maana ya kibarua. Tunawapatia hizo ajira za muda mfupi kwa maana wanaweza wanakuja kufanya kazi huku mashambani kwetu, kazi za kupanda miti, kazi za kuhudumia miti ikiwa bustani, ikiwa mashambani. Ajira kwa sasa hivi tumeweza kutoa ajira kwa wananchi wasiopungua 1,500, kwa maana wanabadilika badilika na kutokana na sasa hivi tatizo la ajira limekuwa ni changamoto. Tunapokea wananchi pia kutoka hata mikoa mbalimbali, tunapokea wananchi kutoka hadi Songea wanakuja kama vibarua. Tunapokea wananchi hadi kutoka mkoa wa Mwanza kule kuna Ukerewe. Asilimia kubwa ya vibarua ni wenyeji, watu wa kutoka mbali ni wachache. Kwa hiyo ili kazi za shambani zinafanywa kwa kiwango kikubwa na wananchi ambao ni wenyeji wanazunguka hili shamba, wananchi wa kutoka vijiji vya Kitasengwa, wananchi wa kutoka vijiji vya Ruhunga, kijiji cha Mpanga Tazara, wananchi wa kutoka Lugema, vijiji vyote hivi vinazunguka hili shamba, na pia ndio wanufaikaji wakubwa wa hizi ajira zetu za muda mfupi, ajira kama za vibarua. Pia wanapata ajira nyingine, sio Moja kwa moja kutoka kwetu, bali kutokana na rasilimali zetu hizi, ikifika wakati wa uvunaji, wananchi wananufaika pia na shughuli zote za uvunaji, kwa maana wale maopereta wengi wanatoka kwenye vijiji husika, vijiji vinavyozunguka mashamba yetu, ubebaji wa mbao, ukataji wa fito, wananchi. Changamoto dhidi ya moto kwa tarafa hii tumeweza kukabiliana nayo kwa kiwango kikubwa. Namna pekee inayotusaidia hadi sasa ni mahusiano mema na jamii inayotuzunguka, pia elimu dhidi ya masuala ya moto kwa jamii, na pia mwamko wa upandaji wa miti kwenye vijiji vinavyotuzunguka umekuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa kila mtu, kila mwananchi ni mlinzi dhidi ya moto. Kila mwananchi ana tahadhari, na kila kijiji kimejiwekea sheria na utaratibu namna ya kuandaa mashamba kwa kutumia moto. Sheria kila kijiji zimewekwa na zinasimamiwa vyema na uongozi wa kila kijiji. Kwa hiyo uhusiano mzuri na elimu vimetusaidia sana kukabiliana na hii changamoto ya mioto. Pia na mahusiano mema na jamii. Inapotokea swala la moto tunashirikiana wote kwa pamoja kama taasisi pia na kama na wananchi kutoka kwenye maeneo jirani, tunakabiliana na moto kwa haraka. Wito nilikuwa nao kwa jamii na kwa serikali na kwa taifa kwa ujumla kuhusiana na hifadhi ya mazingira ni kwamba tuwe na mwamko, tuendelee, jamii iendelee kuhamasishwa juu ya faida ya upandaji wa miti, juu ya faida ya utunzaji wa mazingira. Hiyo itatusaidia kwa kiwango kikubwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiwango uharibifu wa mazingira hususani misitu, ukataji miti ovyo, uchomaji wa mkaa ovyo ndio umetufikisha hapa tulipo. Mvua kutokuwa za uhakika, hiyo yote imetokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kwa sasa jamii iwe na tahadhari, iwe kila mmoja awe ni balozi wa utunzaji wa mazingira. Sera zifuatwe, sheria na taratibu ziweze kusimamiwa vyema. Wakati tulikuwa nao ni ili kuweza kuendeleza msitu wetu huu wa tarafa ya 4, kwamba upandaji wetu ni endelevu. Miti inapovunwa basi inarudishiwa msimu unaofuata, yani kwa maana ya replanting ya eneo husika. Pia maeneo yote ambayo yalikuwa bado kupandwa sasa yote tunategemea kukamilisha mwaka ujao, mwaka 2020, maeneo yote ya huku yatakuwa yameshajawa na miti.
Kwa majina naitwa Doris Victorian Mrema, natokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, kijiji cha Keni. Nipo hapa Kitasengwa, tarafa ya 4 ya Sao Hill. Ni miaka 4 sasa nafanya kazi katika bustani ambayo mnaiona. Hatua muhimu ni kuandaa kwanza vitalu kwa ajili ya kusia mbegu za miche ambayo tunaiona. Baada ya kusia mbegu, inakaa miezi kadhaa, mbegu zile zinakuwa zimechomoka kwa ajili ya kuja kupandikiza kwenye vitalu hivi. Lakini kabla ya kuja kupandikiza, tunaandaa kwanza poti. Hizo poti hizo ndo unakuta tayari tumeandaa pia udongo. Ule udongo kabla hujaweka kwenye poti unakuwa umechanganywa na mbolea. Mbolea yenyewe inakuwa ni mbolea ya dukani, lakini tunakuwa pia mbolea ya samadi, na udongo unakuwa ni udongo mzuri ambao umechambuliwa. Kwa ukishachanganya hivyo vitu vitatu, basi udongo unapelekwa kwa ajili ya kujazwa kwenye poti. Na kabla hujazwa kwenye poti, huo udongo lazima uchanganywe na maji ya kutosha ili uwe kama umegandaganda. Kwa ule udongo ukishakuwa na maji ya kutosha, basi tunapiga poti. Bustani unaotaka wewe mwenyewe, unaotaka kuiandaa kama ni ploti 2, 3, unapiga poti kadri unavyokuwa unahitaji mwenyewe. Baada ya hapo, poti ukishapiga, unazimwagilia zile poti, zinaloana kwa kiasi ambacho unaweza ukatoa miche ile ambayo uko umesia kwenye vitalu kwenda kwa ajili ya kupandikiza miti yako.
Faida ni nyingi sana. Kwanza, mojawapo ya faida ya kwanza ni kwa mimi ambaye ni mgeni ambaye nimefika katika vijiji kama hivi, ambao sikuwahi kupandikiza miti kama wala sikuwahi kuona miti kama hii. Kwa hiyo nimekuja kupata changamoto kama hizi, kujua kwamba kumbe unaweza kuanzisha shamba lako la miti ukapanda na ukapata rasilimali ambazo ni kubwa. Basi yani kiasi kwamba ukimwambia mtu yani mgeni kwamba unaweza kupanda miti anakushangaa, lakini kwa sababu tumefika tunapata faida. Kwa hiyo kwa kuona miti kama hii bustanini tunapata faida sababu tunagaiwa hata miti sisi wenyewe ambao tuko hapa. Tukisha miti tumeshasia, tumefanya kazi huku, basi ikishafika kama kipindi cha kupeleka shambani, kama una shamba lako umenunua sehemu la kupanda, ukiomba miti wanakupa. Kwa hiyo faida kama hiyo napata, mojawapo ni ya kupata miti hapa, naenda kupanda katika shamba langu na pata kiasi cha pesa. Lakini faida nyingine vibarua. Hatukosi vibarua. Vibarua tunavipata, kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu. Tunakaa kupata vibarua hata kwa mwaka zaidi ya miezi 8 ndani ya mwaka mzima.
Kwa jina naitwa Mathias Wangisitima Mwelela. Tumekuja hapa kwa ajili ya mimi ni msimamizi, tunapanda hii miti na hawa wafanyakazi wa muda mfupi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina watu kama 60 kuanzia sasa, na bado wataendelea kuongezeka huko mbeleni. Ndo kazi ndo hizo. Alafu nina wasimamizi wako watatu wanaonisaidia kuzunguka zunguka kuangalia kazi naenda vipi. Kwa kupanda, tukimaliza kupanda tunaingia spot weeding ambazo ni sahani kwa jina jingine. Baada ya hapo tukimaliza tunaweza tukaingia labda sandal slashing. Kiingia hapo, kitoka hapo naenda kwenye barabara za kuzuia mioto. Vizuri miti baadaye watanufaika na ajira za watoto watakaoendelea kuwazaa huko mbeleni. Nikawa nawaambia kwa sababu wenzenu tumeanza tukiwa wadogo kama nyinyi, lakini imefikia muda tunawaachia. Kwa hiyo mjaribu kuwa uangalifu kupanda miti, msi tupe tupe ovyo.
Naitwa Msema Christian Msosi. Natokea kijiji cha Lunga. Nimekuja kufanya huku kazi kwa ajili ya manufaa ya mimi pamoja na familia yangu nyumbani. Mimi shamba linaninufaisha kwa ajili ya kuwa tu angalau na maisha mazuri nyumbani pamoja mimi pamoja na familia yangu. Pamoja kama umetokea moto huwa tunashirikiana wana vijiji pamoja na serikali. Mimi nasema tu vijana wote kama wapo nyumbani wanakosa kazi waje tu kufanya kazi ili kwa ajili ya kuepuka wizi, ubakaji pamoja na shughuli nyingine mbalimbali ambazo sio nzuri katika jamii.
Naitwa Margaret Aldo Chafumbwe, nimetokea Mafinga. Ndio, katika hili shamba la Saohill manufaa tunayopata kama vijana, tumeajiriwa kama vijana. Kwa kweli itatusevu kama kusaidia kuweka hela. Kwa sababu matumizi ukiwa huku mara nyingi yanakuwa sio mengi sana. Yanakuwa yanatutosha, yanatosha kabisa. Ukipata huku hela unaenda unaweka kwenye vitu mbalimbali, hata kufanya biashara. Unakuwa unazitumia zile hela kwa ajili ya kufungua biashara ndogo ndogo huko, unaweka watu na unakuwa unaendelea kuingiza hela kwa huko.
Naitwa Tufena Chaula, natokea kijiji cha Kitasengwa. Nimefanya kazi, nimeanza mwezi wa 10 mpaka leo nimepata hela, nimenunua kiwanja, nimeweza kununua na bati. Kwa hiyo nahisi ni manufaa ambayo nimeyapata katika hii kazi. Mimi ninachohamasisha vijana waache kuvuta sigara, maana wanaweza wakavuta sigara wakatupa vile vinani vya sigara vikawasha moto na mashamba yakaweza kuungua. Tunze maeneo ili tuweze kufanya kazi kwa ufasaha na tuweze kutimiza malengo yetu.
Kwa jina naitwa Alfani Erasto Mfiringe. Nimeanza shughuli za upandaji mwaka 2006. Shughuli zinazotakiwa kuzifanya zaidi zaidi namna ya usimamiaji wa upandaji wa miti. Kitu cha kwanza huwa tunagawa makundi ya watu 20 20, namna ya kuwamudu. Kwanza huwezi kuongoza kundi la watu wengi, kwa hiyo unagawa makundi ya watu 20 20, na kila kundi linakuwa na kiongozi wake. Baada ya hapo upandaji wake, haya mashimo yalishachimbwa tayari awamu ya kwanza. Kwa hiyo sasa kinachofuata tunatifua tifua, unashika mraba mmoja unatifua mpaka chini. Baada ya hapo wanaisambaza miche, wanaanza kupanda. Wakishamaliza kupanda mraba, napita yani kiongozi anahesabu mraba kwa mraba.
Akishamaliza idadi ya miche ni kupanda miche 300. Kwa hiyo akishamaliza kupanda, akishamaliza pande miche 300. Nilishawapanga kwenye miraba. Najua nikishawapanga lile kundi la watu 20 20. Kwa hiyo akishamaliza mraba wa kwanza anahesabiwa, ndo anahama anahamia mraba mwingine.
Lakini kuna maswali kadha wa kadha tumeuliza baadhi yenu, mnafaidikaje? Kuna dada moja amesema yeye amenunua na kiwanja kwa kutumia hela hii anaipata hapa, sijui yuko wapi.
Tusichome moto misitu yetu,
Kuna dada moja yeye anaenda
tusichome moto
kulima mpunga Madibira kwa kutumia hela anaipata hapa. Picha ninayoipata sasa, ule mzunguko wa hela unaongezeka. Shughuli hii mnafanya kwa niaba ya shamba liweze kuzalisha malighafi kwa ajili ya viwanda na pamoja na mambo mengine, lakini na wewe binafsi unafaidika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ile kukuongeza thamani kwa misingi ya kuanzisha kamradi kengine, wewe si huko huku sasa hivi ukipata kaanzisha hata kioski tu kule, unamweka mtu anauza, mambo yanakwenda, ongezeko lile linaongezeka siku hadi siku, si ndio jamani?
wananchi, wananchi anateketeza misitu na kuharibu wanaochoma mikaa bila kibali, wanaopasua mbao bila kibali ni hatari. Misitu ni mali yetu, tuitunze.